Mshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo uliotupa. Asante kwa nafasi ya kipekee ambayo umenijalia katika maisha yangu ya kuishi katika uso wa dunia, kuwepo mahali hapa. Nakushukuru kwa sababu ya madhabahu hii, maana sasa ni mara yangu ya kwanza kukanyaga katika hii madhabahu ambayo wewe Mungu kupitia kwa mtumishi wako umeiweka mahali hapa. Asante kwa ajili ya wanao wote ambao Mungu wako mbele zako, ambao jioni ya leo unataka kunena nao kupitia katika kinywa changu. Ninaomba maneno haya ambayo Mungu yanakwenda kunenwa mahali hapa yawe ni uzima na afya ya kiroho na kimwili katika mioyo ya watu wako na nafsi zao, ili hatimaye Mungu, baada ya hii kazi tuliyoitiwa kuishi hapa duniani, tukauone ufalme wako. Tunajua ya kuwa Mungu utakuwa pamoja nasi katika kipindi hiki ambacho tunakumbuka mateso yako, ya kwamba ulikufa na kufufuka kwa ajili yetu ili tuweze kupata uzima. Ibarikiwe jina lako na litukuzwe, kwa maana utaanza nasi na utamaliza nasi. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kufika hapa. Nafikiri tangia mwaka jana nilipokuwepo hapa, lakini hatukuwa hapa, tulikuwa kule juu, na sasa ni mwaka mwingine. Kwanza heri ya mwaka mpya. Wa pili, ninawashukuru kwa kazi kubwa mnaendelea nayo. Mungu awabariki. Kwa sasa naona mlikuwa kule, sasa mna madhabahu kubwa, mna kioo kikubwa hapa, mambo yanaenda vizuri. Mungu awabariki sana.
Amina.
Mara nyingi sana nimekuwa nikiongea pamoja na watu kuhusiana na ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu una vipengele kadhaa. Unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 9, pale utakuta vipengele vinavyozungumzia juu ya ufalme wa Mungu. Katika vipengele vile nataka nizungumzie kipengele kimoja katika siku ya leo ambacho ndicho kipengele kinachoitesa dunia, ya kwamba dunia mahali sasa ilipofikia na wanadamu mahali walipofikia, hiki kipengele ambacho Kristo mwenyewe alifundisha kimekuwa ni kigumu na ni mgogoro katikati ya watu, na hiki kipengele ndicho kimesababisha mauti duniani. Watu wengi wamekufa mamilioni na mamilioni, watu wenye heshima, watu wasomi ambao wangesaidia taifa na dunia, kwa sababu ya kipengele hiki ambacho ninataka twende kukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kule mstari wa 9. Hiki kipengele ndicho kipengele ambacho kimewafanya watu wengi wamekuwa yatima, kimewafanya watu wengi wamekuwa wajane, kimewafanya watu wengi wameacha kazi waliokuwa wanategemewa na taifa, kimewafanya watu wengi ambao familia zilikuwa zinawategemea wameondoka kwa sababu ya kukosa kutii masharti na kanuni ambayo Kristo mwenyewe aliweka. Mathayo sura ya 6 na mstari wa Mathayo sura ya 6 na mstari, nitaanzia mstari wa 9. Mstari wa 9. Yesu wakati anaishi na wanafunzi, wanafunzi wa Yesu walimuuliza maswali Yesu. Wakamwambia, sasa Baba unaondoka, tutafanyaje? Maisha yetu tulikuwa tunategemea wazazi wetu, tumewaacha. Tulikuwa tunategemea ndugu zetu, tumewaacha. Tulikuwa tunategemea kazi zetu, tumeziacha. Tumekufuata wewe, na wewe unatuambia twende tukavue watu. Sasa wanajiuliza, tutakavua watu tutaishije? Yesu akamwambia, sikilizeni, kuanzia leo ninawapa usia ambao mkiufuata huu usia ninayowapa, mkiyafuata mafundisho ninayowafundisha, mkifuata hii kanuni ninayowapa, mtaishi duniani na maisha mazuri, na hata mkimaliza hiyo kazi, hata mbinguni mtapata uzima wa milele. Sasa anasema hivi katika sura ya 9. Wanafunzi walimuuliza wakasema, sasa tunaweza tukafanyaje? Akawafundisha namna ya kuomba. Sasa tunakwenda kuiangalia hii sala, na kuna kipengele ninachozungumzia leo. Ni vipengele vingi, lakini leo nitazungumzia kipengele cha mstari wa 12. Lakini nataka nianzie pale 10. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi tuwasamehe wadeni wetu, Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. 14 anasema, kwa maana mtu akiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo ninataka leo nizungumzie ule mstari wa 12 ambao ndio ulimfanya Yesu afe msalabani kwa ajili yetu, ambao ndio ulimfanya Yesu atoke mbinguni azaliwe kwenye familia ya Yusufu akiwa mlezi pamoja na Bikira Maria akiwa mama wa mwili wa Yesu, ili kusudi ili neno msamaha litokee katikati ya watu. Mwanzoni nimeanza kwa kusema kwamba neno ambalo nakwenda kuongea ndilo lililosababisha matatizo mengi katika ulimwengu huu. Neno msamaha ndani yake kulikuwa kuna tiba ya uhai wa mwanadamu. Neno msamaha ndani mwake kulikuwa kuna uhai wa mtu. Neno msamaha ndani mwake kulikuwa kuna afya ya mtu. Neno msamaha ndani mwake kuna furaha ya mtu, na neno msamaha ndani mwake kuna amani ya mtu. Unapokosa neno linaloitwa msamaha, unafanya makosa matatu muhimu ya kukugharimu katika maisha yako. Unapokosa neno msamaha katika maisha yako, tatizo la kwanza unalolisababisha ni la kisaikolojia. Tutaliangalia kidogo. Tatizo la pili unalolisababisha ni la kibiolojia, tutaliangalia kidogo. Na tatizo la tatu unalolisababisha ni la kiroho, yani spiritual, utaliangalia kidogo. Mambo haya matatu yanapokuwa yamekosekana ndani ya mtu, lazima apate matatizo makubwa. Ndiyo maana Yesu akasisitiza juu ya habari ya msamaha. Ndiyo maana Yesu akawaambia, mwasamehe watu deni zenu kama na mimi ninavyowasamehe. Mwasamehe watu dhambi zao kama na mimi ninavyowasamehe. Kwa nini Yesu Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake wasamehe? Kwa sababu msamaha kiroho unamfanya Mungu kuwa pamoja na wewe, unakufanya wewe kuingia katika ufalme wa Mungu, unakufanya wewe kuwa na ushirika na Mungu. Neno msamaha kiroho. Ndiyo maana hata Yesu mwenyewe alikuja akabeba dhambi zetu na hata akatusamehe. Maana yake yale mabaya yote ambayo wanadamu waliyatenda aliyachukua msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Neno msamaha kiroho linamfanya mtu aliyesamehe kuwa na furaha ya milele, furaha ambayo ndani mwake itatengeneza uhai ndani ya nafsi yake, na nafsi ya mtu inapokuwa na uhai na inachangamka, hutengeneza maisha ya huyo mtu kuwa maisha mazuri. Ndio maana nasema mtu yeyote asiyesamehe hawezi akakosa kuugua magonjwa ya kisaikolojia, hawezi kukosa kuugua magonjwa ya kisaikolojia. Mtu yeyote ambaye msamaha kwake ni shida, lazima ndani ya maisha yake awe na tatizo la magonjwa ya kisaikolojia. Ugonjwa wa kwanza, mtu huyo lazima awe ni mtu ambaye hata kama atakuwa na uwezo mwingi wa kusoma, lakini atakuwa ni mtu mwepesi wa kusahau yale anayojifunza, kwa sababu yale mabaya yanakaa ndani mwake, hana furaha. Kwa hiyo anakaa anafikiria, labda Koku, labda Yohana, labda Mwita amenifanyia hivi, amenikosea hivi, alinifanyia hivi. Kwa hiyo badala ya kufikiri yale mambo ambayo anatakiwa kufanya darasani, anaanza kumfikiria yule ambaye alimkosea. Nataka niseme kusamehe ni afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusamehe ni afya yako. Watu wengi wanaugua magonjwa ya saikolojia. Magonjwa ya saikolojia ni pamoja na magonjwa makubwa yasiyotibika duniani ambaye yanasababishwa na kutokusamehe. Yaani unakuta mtu ana uchungu, na kazi ya uchungu katika mwili wa mwanadamu ni kumfanya mtu aishi maisha ya udhaifu. Mwili wako utakuwa mdhaifu. Hebu fikiria siku moja mwenzako akukosea, alafu ukasirike ndani ya dakika 5, alafu ujisikilizie mwili wako unavyokuwa unafanana. Utasikia kama ni mgonjwa hivi, utasikia kama hauna furaha tena, utasikia kama kuna mtu amekupiga. Ujua hizo ni dalili. Sasa mtu anaendelea kukasirika mwaka mzima, Anaendelea kutengeneza magonjwa yasiyokuwa na tiba, na mwisho ataugua kisukari, na mwisho ataugua kansa, na mwisho ataugua presha. Na kati ya magonjwa hayo nayoyataja duniani hayana dawa, isipokuwa dawa yake watakwambia nendeni ukafurahi, nendeni upate watu wa kukufurahisha, nendeni usamee, uachilie uchungu utoke moyoni mwako. Hapo ndipo unapona ugonjwa wa presha, ndipo unapona ugonjwa wa kisukari. Vitu ambavyo ukivifanya sasa hivi ni raha, yaani kama unaachilia, unafurahi, unawasamee watu, ni raha duniani, mpaka uende kwa daktari na akwambie kafurahi. Maana kuna mtu mwingine ili afurahi kwa wiki anapokuwa amenunua wali anakula, hiyo ndio siku utasikia anacheka kabisa. Kuna mwingine ili afurahi wanapomnunulia nguo ndo anafurahi, lakini siku zote anakaa na uchungu. Lakini Biblia inasema furahini siku zote, nasema furahini. Haja zenu na zijulikane kwa nani? Kwa Mungu. Usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali, kuomba na kushukuru. Sasa watu wengi wanajisumbua. Nataka nikwambie, katika dunia hii hakuna jambo unaloweza kujisumbua wewe mwenyewe ukalifanya. Mambo yote ya dunia hii yako kwenye uwezo wa Mungu peke yake. Kwa hiyo hata kama utakasirika kwa sababu labda mtu fulani amekukosea, hata kama utakasirika kwa sababu mtu fulani alikufanyia kitu kibaya, lakini hauna uwezo wa kumfanya chochote, bali wewe ndio utaendelea kujaribu. Yeye ataishi miaka mingi, wewe utaishi miaka michache kwa sababu ya uchungu ulionao moyoni. Afadhali ufurahi, umsamehe, uishi miaka mingi duniani kuliko kumchukia ukafa anakutazama na bado ukamwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo msamaha namba 2 tunapozungumza unakusaidia wewe kuishi maisha marefu. Sasa mwangalie jirani yako, muulize, wewe unamsamehe? Wewe unasamehe? Anasemaje? Yaani faida ya kusamehe ni ya kwako na familia yako. Faida ya kusamehe ni ya kwako na taifa lako. Faida ya kusamehe ni ya kwako na watoto wako na nyumba wako. Hawatakuwepo, hawatakuona, maana yake watakuta ulisha kufa, utakufa nao. Unakuta mtoto mdogo eti anaugua kisukari. Mtu ana kilo 20 eti ameugua pressure. Kwa nini pressure mtu ana kilo 20? Mawazo. Ana mawazo mengi kwa sababu ya mapito. Ukiwa unapata shida unazipeleka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo neno kusamehe linaleta tiba ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini namba 3, neno kusamehe linamfanya mtu kuishi maisha ya amani na furaha. Amani na nini? Na furaha. Dunia nzima inatafuta amani, lakini tatizo linalofanya dunia isiwe na amani ni kutokusamehe. Yaani rais na rais wakikosana, alafu saa hiyo wakakaa mahali pamoja wakasameheana, saa hiyo hakuna vita. Sasa hivi nasikia vita ya Ukraine pamoja na Rusi ni kwa sababu katikati yao hakuna msamaha, lakini msamaha ukitokea, mmoja akamsamehe mwenzake, vita haipo. Kwenye maisha yoyote unapoona kuna migogoro, ujue katikati yao shetani amekaa, amewanyima neno msamaha. Na hili neno Kristo alisema kwamba wasamehe wenzako kama na wewe ambavyo yeye alikusamehe deni zako. Ulikuwa unadaiwa shilingi ngapi kwa Yesu kutokana na dhambi zako ulizozifanya? Lakini Yesu alikusamehe, na wewe uwasamehe waliokukosea. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa usiposamehe utaathirika kisaikolojia, usiposamehe utaathirika kibiolojia, usiposamehe utaathirika kiroho. Yaani msamaha unakufanya uwe imara kisaikolojia, msamaha unakufanya uwe imara kibiolojia, msamaha unakufanya uwe imara kiroho. Ngoja nikwambie, tunapofundisha hapa, kile tunachokifundisha hakiingii kichwani, kinaingia kwenye nafsi ya mtu. Watu wengi wanakuwa wanasema, oh, mimi huyu jamaa ana roho mbaya. Hakunaga roho mbaya duniani.
Ila kuna watu wana nafsi zina mambo mabaya duniani. Sasa tunachojitahidi kuponya wewe cha kwako ni nafsi yako. Inawaza nini asubuhi mpaka jioni? Inafikiri nini asubuhi mpaka jioni? Biblia inasema yamtokayo mtu ndiyo yamjazayo mtu, na kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unakivuna wapi? Sio kwenye mikahawa, sio kwenye miembe, ni kwenye nafsi yako, kwenye roho yako na kwenye mwili wako. Ukipanda wizi utapigwa, ukipigwa utakuwa na ngeu hapa usoni. Lakini kilichosababisha uibe sio mwili, ni nafsi yako ambayo imechafukwa. Tunaelewana sawa sawa? Yaani unakuta tatizo la mwili, tatizo la nafsi linasababisha mwili kupata shida, na mwili ndiyo unaobeba roho na nafsi. Kwa hiyo mwili ukifa, wewe haupo, utabaki kuitwa marehemu. Ndiyo maana tunajitahidi kuambia nafsi, tulia, tunataka kuishi duniani maisha marefu, tumtumikie Mungu, tuendelee kula ugali na samaki. Lakini kama unataka kufa mapema, wewe uambie mwili wako kwamba wewe unakasirika kasirika, unachukia chukia watu, unakuwa mgomvi, mtu akikwambia unaanza kuuma meno, takutaraza, utaniona unijui. Kadri unavyokasirika unakaribia kaburi. Nakwambia ukweli. Kadri unavyokuwa uachilii, unakaribia kifo. Sasa kwa nini ufe ukiwa mtoto mdogo? Kwa nini ufe ukiwa maisha hayajaenda? Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe. Hakuna mtu atakayekupa raha, na hakuna mtu ambaye anaweza akakufanya akakwambia umependeza. Lazima wewe mwenyewe useme mimi nimependeza. Ukisubiri wa kuambia umependeza, imekula kwako. Maana kila mtu yeyote anapokutazama anataka akukosoe. Hata kama umevaa vizuri namna gani, lazima mwanadamu akukosoe. Haleluya. Kama angevaa hili shati ningekaa hivi. Sasa jifunze kuwa unajiambia kwamba nimependeza, niko vizuri, hakuna mtu kama mimi duniani. Ukifanya hivyo utaishi vizuri, hata kama mtu akikucheka, lakini wewe unajiona uko vizuri. Lakini kuna watu wanajisemea, yaani mimi nilivyo jamani, labda hata nyumbani walinisahau wakati nilizaliwa wakushika pua. Sasa ina maana watu wangezaliwa na pua ndefu kama za kwetu, au wengine wangezaliwa na macho madogo kama ya kwangu. Mwingine akiniona ninakuja sasa macho madogo, mwingine anataka macho makubwa. Yaani kila mtu alivyoumbwa lazima ajisifu kwamba nimeumbwa vizuri, maana wote tumeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ufanye kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Namba moja ni kusamehe. Uliza jirani yako, wewe unasamehe? Unatii amri ya Mungu? Haleluya. Anasema uwasamehe kama ambavyo na yeye Yesu alifanya nini? Alikusamehe. Hiyo ni namba mbili. Sasa mtu asiyesamehe au dalili za mtu asiyesamehe ni hizi. Dalili ya kwanza, amen. Hiyo ni ya kwanza. Ulinikosea bwana. Yaani nani alinikosea? Mlishamaliza miaka 5 bado anakumbuka lile kosa. Hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu asiyefanya nini? Asiyesamehe. Dalili ya pili ya mtu asiyesamehe ikoje? Dalili ya pili ya mtu asiyesamehe, kukaa na hasira. Ukishaona mtu anayekaa na hasira mara kwa mara ni kwamba hajasamehe. Maana Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo mtu yeyote anapokuwa na hasira, tafsiri yake yeye ni mpumbavu. Ndiyo maana Mungu alitaka tusamehe ili tuondoe upumbavu ndani yetu, alafu tuwe na uzima wa milele. Amen. Kwa ukishaona mtu ana hasira, akitikiswa kidogo amekasirika, japo najua kuna akina sanguine, kina melancholy na phlegmatic na furaha. Lakini ukishaona mtu ana hasira, ujue huyu afanye nini? Asamehe. Haleluya. Lakini Kwa nini? Kwa sababu moyoni mwake ana roho ambayo imejaa uchungu unaotokana na nafsi yake. Sasa ni nini kinachotakiwa kufanyika? Kwanza ngoja nikuonyeshe nini maana ya msamaha, maana watu wengi hawajui msamaha. Msamaha umebebwa na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kuachilia. Msamaha, jambo la kwanza ni kuachilia, yaani unaachilia kutoka moyoni mwako, ni kuachilia. Hilo ni namba moja. Namba mbili ni kusahau. Sio kasema umenitendea makosa sitasahau. Maana waya wana misemo mingi kweli huko. Unaweza akasema kitu mpaka ukashangaa. Tena wengine mpaka wameandika na moto. Kwangu ingia, lakini sitasahau ulichonifanyia. Wameweka hapo moto, unaisoma tu, ukiingia ndani unajua huyu mtu hana msamaha kwenye nyumba hii. Kwa sababu hiyo ni dalili ya kwanza ya kumwandikia mtu maneno ya kumwonyesha kwamba haujamsamehe. Kwa hiyo mtu anapokukosea mnatengeneza, na mkishatengeneza mnasameheana, unamwambia jamani, nimekusamehe. Na ukishamsamehe sahau. Amen.
Amen.
Ukishasahau, namba tatu ni kufuta makosa yake yote, hata kama alikuumiza kwa kiasi gani, hata kama alikujeruhi kwa kiasi gani, hata kama alikufanyia kitu gani, lakini msamaha unatenganisha hayo yote, unakufanya kuwa kiumbe kipya. Sasa wewe ukikaa kwamba alinifanyia, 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 maana yake ni nini? Maana yake usiposamehe, madhara sio ya yule ambaye hujamsamehe, madhara ni ya kwako. Kwa sababu yeye mkikosana akaachilia, maana yake yeye hatapata madhara ya kisaikolojia, hatapata madhara ya kibiolojia, hatapata madhara ya kiroho, lakini wewe uliyemshikilia utapata madhara ya kisaikolojia. Kwanza utakuwa unamwaza wewe badala ya kuwaza mambo yako. Pili, utaugua wewe magonjwa ya presha na kisukari na nini na homa homa za kila mara. Tatu, hapa hapatashika chochote. Nakwambia ukweli, hapa akili haitakuwepo. Unakuta mtu amekaa kwenye kiti anasinzia peke yake. Ukimuuliza ni mawazo. Lakini faida ni nini? Alikosewa na mtu na aliyemkosea yeye anakula raha, lakini wewe unapata mateso. Siku hizi tulishaacha huo ushamba wa kukaa bila kusamehe. Mwambie jirani yako huo ni ushamba.
Ushamba.
Wa kukaa umenishikilia.
Wa kukaa umenishikilia.
Wakati mimi nakula raha mwenyewe.
Wakati mimi nakula raha.
Wewe ukiona mtu ambaye hajakusamehe, wewe msamehe alafu endelea kula maisha. Wewe utakuwa unaongeza kilo, yeye zinapungua. Unaongeza kilo, yeye unapungua. Mnapima una 100, yeye ana 50. Mnaenda kupima 110, yeye ana 40. Zinapungua taratibu. Mwisho unaweza wakasema umeugua ugonjwa fulani. Kumbe sio ugonjwa fulani umeugua. Umeugua nini? Saikolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msamaha ni wa muhimu. Na hicho kipindi ambacho kwa sasa dunia inatamka ya kwamba watu waingie kwenye toba. Toba ya kwanza ambayo dunia inatakiwa kufanya ni kusameheana. Hii haipo tu kwa watu peke yao, inatakiwa kuwa kwa viongozi. Viongozi wa serikali wakikubali na wao kusameheana, maana yake sisi kama raia tutakuwa salama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Viongozi pia wa makanisa na wao wakikubali kusameheana, maana yake kanisa litakuwa limepona. Lakini msamaha umekuwa kama ni kitu kizito. Mtu mmoja aliwahi kusema, mimi sitakusamehe mpaka ninaingia kaburini, tutakutana mbinguni. Na mimi nikamwambia hakuna mbingu utakayoingia kama hujanisamehe. Useme hivi, utakuwa kuzimu na utasubiriwa motoni. Na nikamwambia mimi nimekusamehe. Nikawa nampigia simu apokei. Nampigia simu apokei. Siku moja nikamtumia vocha. Nilipomtumia vocha akaiona, sasa akafurahi kidogo akaandika asante. Nikajua msamaha unaanza kufanya kazi.
Wakati mwingine mtu akikasirika sana, chukua chakula ulichopika kile cha mbuzi yako uliyochinja ile na kasufuria kote, mpelekee, mwambie leo tunakula wote shosti. Haleluya! Mpelekee yale. Biblia inasema wapeni, wapendeni adui zenu, tena mpelekee hale, mpe kitu anywe, wewe jiondoe kwenye kongwa la mateso.
Amen.
Ukimpa akakataa, mwambie asante, lakini nilikuwa nimekuletea rafiki yangu, ngoja mimi nile. Unakula mbele yake tena vizuri, unapiga tonge la kwanza linakwenda, tonge la pili linakwenda, na kajuisi unapiga, anakuangalia amekasirika, unaongeza kilo, anapunguza kilo, unaongeza kilo, anapunguza kilo. Kwa hiyo msamaha ni kwa faida yako, sio kwa faida ya mchungaji, sio kwa faida ya yule uliomkosea. Msamaha ni kwa faida yako, ukutengeneze kiroho, ukutengeneze kimwili, ukutengeneze kibiolojia.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hata kama utakasirika ziwe dakika 3, maana Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende nini? Yaani usikasirike ukamkata mtu panga. Ukasirike ndani ya muda mchache. Kwa nini? Kwa sababu kukasirika kunasababisha kupata mateso ya kimwili. Wagonjwa wengi wanaougua vidonda, akikasirika dakika 2 wanamlaza akiwa hoi. Unajua kwa nini? Ndio maana mtu ambaye anaugua vidonda anaambiwa akae na furaha, asiwe na mtu, asiwe na shida ya mtu. Ukimkasirisha dakika 1, mgonjwa hoi kitandani. Kwa nini? Anapokasirika ile nyongo inatema mate, inatema ile sumu, inadondokea kwenye tumbo mahali ambapo vidonda vinakuwa, inachana kila kitu. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa mgonjwa. Kwa nini uugue vidonda? Kwa nini uugue pressure? Dawa ipo na Yesu alishaiweka. Anasema mkiwasamehe watu deni zao, na wewe utasamehewa deni yako.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni faida, lakini ya mwisho ambayo ni zaidi ya yote, kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amina.
Ukimsamehe mwenzako, mlango wa mbinguni umefunguliwa kwa ajili yako. Usipomsamehe mwenzako, hata kama utatoa sadaka milioni 80, mbinguni hautaingia.
Amen.
Mungu atazami sadaka yako kuliko msamaha. Anataka utoe msamaha ndani ya moyo wako, ndiposa uingie katika ufalme wa nani?
Wa mbingu.
Sasa kuna wengine hawasamei, wanakuja kuonga viongozi wa dini. Unakuta mtu ameleta sadaka kubwa kwa mchungaji, kwa ana shida huko kwenye kijiji chake, ana shida huko kwenye mji wake, ana shida huko kwenye familia yake. Badala ya kutengeneza msamaha, badala ya kutengeneza na familia na kijiji, kama ni nchi, yanafikiri kwamba akitoa sadaka nyingi ndio atasamehewa. Kipindi hiki tunatakiwa kutoa mioyo yetu, tutubu na tusamehe na tusamehewe. Haleluya, mnanielewa sawa sawa?
Amen.
Tutubu ili tuingie kwenye ufalme wa nani?
Wa mbingu.
Alisema hivi mstari wa 18, kwa maana mkiwasamehe watu makosa ya na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa. 15, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye hajasamehe, hata kama yuko kanisani hajasamehewa, yaani ni mpagani kama wapagani wengine, ni mlevi kama walevi wengine, ni mwizi kama mwezi wengine, hata kama anakuja kanisani. Umwangota aitunko oreji kukiwankosi hiyo mote, kama umeandika nyumbani kwenu, nendeni ukachani, mwambie wazazi tumeshatoka kwenye ujinga wa zamani, samehe saba mara sabini.
Amen.
Maana neno ujinga sio tu si ujinga, ni kile kitu usichokijua. Ukijifunza hapo ukajua, si umeondoka kwenye ujinga. Mtu ambaye hana msamaha na mtu ambaye asamehe hawezi kukosa kuanguka katika hali ya maradhi makubwa kama niliyotamka au magonjwa makubwa. Ndiyo maana unaona hata hapa tu kidogo sisi tulipata jaka moyo, tulipata msongo wa mawazo wa ghafla.
Baada ya kuambiwa kwamba kuna mtu anaumwa, tukachanganyikiwa kidogo, lakini tukajua Yesu yupo juu sana.
Amen.
Haleluya! Kwamba hajawahi shindwa na atafanya.
Amina.
Kwa hiyo samehe, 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 tena ni 7 mara 70. Sasa nikuulize, tuangaliane, naomba mniangalie. Ngoja nitoe hata miwani niweke hapa. Umesamehe waliokukosea? Naona huyo hajaniangalia, hebu niangalie huko.
Ndio.
Saba mara ngapi?
Mara 70.
Yaani maana yake huyu akiweka kasani alafu akakapitia kamboga kakapiga teke kaanguka, unamsamehe. Amemaliza saa hiyo hiyo akakanyaga kwenye ugali, saa hiyo hiyo amemaliza kumwaga mboga akimwaga ugali, unamsamehe. Saa hiyo hiyo akimaliza hapo hapo akaenda, labda alikuwa anaenda akapiga kidumu chako cha maji kikadondoka, unamsamehe. Ndiyo maana ya 7 mara 70, na hiyo unaisamehe kwa siku moja. Kwa siku ngapi? Moja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndiyo ngumu. Hiyo ndiyo ngumu. Yaani alivyonikosea mimi. Yaani mimi nimsamehe. Yaani kama anijui mimi muinda kazi, kama anijui mimi sio mgara, kama anijui mimi sijui mshambwa, kama anijui mimi sijui muunga. Yaani unataja maneno yote na ya babu zako, mizimu yote unaita. Ukienda mbinguni, fimbo ya kwanza utakayoipata ni ya kutokusamehe. Na utakwenda mbinguni haraka kwa sababu utakufa mapema. Utakufa mapema. Sasa hatutaki mapresha. Nani anataka hapa hapo na pressure? Yupo anayetaka kisukari, shinikizo la damu, vidonda vya tumbo, achanganyikiwe au anatembea barabarani anasema, nani anataka? Sasa kama hutaki, kinachosababisha hayo yote ni msamaha. Hiyo ni namba moja, ni msamaha, uchungu wa moyoni. Sasa ili kusudi usiwe umo, tafuta kitu kinachokufurahisha ukae nacho. Na mimi nataka nikushauri kwamba kitu kinachofurahisha duniani ni kimoja tu, ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Ukimshika yeye ndiye anaweza kuleta furaha itakayodumu ndani ya moyo wako. Watu wamejenga majumba makubwa, wanaishi kwenye magorofa, vioo, kila kitu, lakini wanajaka moyo, wanajinyonga kwa kamba. Daktari mmoja amekufa, walimkuta ameoza baada ya mwezi mzima, aliandika barua akaiacha nyumbani. Akasema hivi, nimesafiri safari ya mbali, msinitafute. Daktari wakamtafuta, akupatikana, amesafiri safari ya mbali. Juzi ndo wamekwenda wakakuta alienda kwenye kichaka, akakata shati lake, akanywa kwanza kalinya, akapiga akamaliza, akasema sasa kama ni jehanamu niende vizuri, nimeelewa. Akalewa, akamaliza, akachukua shati akakata, akajininginiza, akafa. Mtu ni daktari, sio kwamba amekosa hela, mshahara nao, ana familia na nyumba nzuri, maisha mazuri. Kilichomuua ni nini? Msamaha. Pale kwenye familia kulikuwa kuna shida, yeye na mama. Sasa inawezekana matatizo yalianza, akakosa kusamehe, akakaa na uchungu ndani, akakaa na jakamoyo,